Mtazamaji unayetazama kwa wakati huu, hii ni shule ya wasichana Manyara iliyopo kata ya Maisaka, halmashauri ya mji wa Babati, mkoa wa Manyara, eneo maarufu Makatanini. Shule hii itaanza rasmi kupokea wanafunzi Julai mosi mwaka huu wa 2024, ikianza na wanafunzi 142. Katibu tawala mkoa wa Manyara ndugu Mariammuhaj ameitembelea shule hii na kukagua mazingira na kuridhishwa na ujenzi unavyoendelea, huku akisisitiza maeneo ambayo bado hayajakamilika basi yakamilike kwa wakati ili wanafunzi wanapoingia shuleni basi wakute kila kitu kimekamilika. Mkuu wa wilaya ya Babati Lazarotwange ameahidi kusimamia usiku na mchana kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa sawia na wanafunzi wanapoingia wakute mazingira yako tayari. Mtazamaji, mimi naitwa John Walter. Nikujuze tu shule hii ni miongoni mwa shule zilizotumia gharama kubwa, kwa sababu shule hii imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 3 za Kitanzania. Asante kwa kutazama. Jina langu ni John Walter. Endelea kutufuatilia.
Mheshimiwa DC, hongera sana na nakushukuru kwa usimamiaji wa man to man. Jamani watumishi wenzangu, tumeshakabidhiwa wanafunzi 142. Tumeongezewa wakazi wa mkoa wa Manyara 142. Na wakazi hawa ni watoto. Hakuna wakazi wagumu kama watoto. Unajua watu wazima tungekaa tunahangaika sisi watu wazima, si atajijua. Sisi tunaona pale mwalimu akija atajijua. Sio tumeassume kama atafanya usafi mwenyewe. Lakini hawa watoto 142 tukabidhiwa na taifa hili, ni kuwa kwanza tuishukuru serikali kwa kuiona shule yetu hii tumeimaliza, tumefikia kiwango hiko na imetukabidhi hilo jukumu. Kwa hili jukumu ni letu sote. Linahitaji ushirikiano wa hali ya juu mno ili kwanza kabisa tuwapokee kwenye mazingira mazuri, wapate mahali pa kulala pazuri, wapate chakula kizuri na waishi katika maisha yao ya kukaa hapa ya kusoma vizuri. Sitataka kusikia mimi mwanafunzi karipoti hapa baada ya wiki moja anataka kuhama. Hilo sitaki kulisikia. Nataka mwanafunzi akifika Manyara Girls ajihisi kabisa with that uniform ya Manyara Girls amefika mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati. Na hilo liko mikononi mwetu la kuwafanya watoto hawa wakae hapa comfortable, wasihame shule yetu, walimu wafundishe vizuri, liko mikononi mwa hii timu ambayo tumekutana hapa sasa hivi. Tukiongoza mheshimiwa mwenyeji DC wa wilaya hii yuko hapa wiki hii nzima na leo tangia asubuhi yuko hapa. Sasa tunajipangaje? Tumeshayaona yote haya ambayo tunasema haya sio mapungufu, inatakiwa kumaliziwa. Mimi hapa siiti mapungufu kwa sababu tayari tumeshaanza ujenzi na tumeshamaliza, lakini kuna ile kumaliza, yani kuna kumaliza, alafu kuna kumaliza kwa mwisho, alafu kuna kumaliza kumaliza kabisa. Sasa tuko kwenye kumaliza ile kabla hatujafika mwisho. Ndio haya ambayo inabidi jamani, watumishi wenzangu, niombe sana tujitolee zaidi. Tumejitoa zaidi, lakini tujitolee zaidi. Kuanzia Jumatatu ya kesho kutwa, in fact kuanzia kesho, leo hii najua mtakaa mtajipanga, lakini mimi natoa maelekezo kuanzia kesho hapa panatimua vumbi. Tushatoka kanisani tu, tuko hapa. Mkurugenzi, halmashauri ihamie hapa. Mwalimu, madarasa yahamie hapa, tutafundishia hapa. RS afisa elimu, idara yako yote ihamie hapa. Mainjinia wote mhamie hapa. Kwa maana ya kama tunaweka malengo ya kazi from Jumapili, Jumatatu, Jumanne, siku ya Ijumaa tunaikabidhi hii shule kwa mkuu wetu wa mkoa. Sisi tunaelewana? Tunaikabidhi shule hii ikiwa tayari ni safi, ikiwa tayari chakula cha kupikia wanafunzi kiko store, ikiwa tayari masufuria yote na wapishi tayari wako jikoni, ikiwa tayari sick bay ina daktari, vitanda pale vipo, ikiwa tayari maji yote tumeshafanya testing ya maji, tumeshapasua mipira, tumeshafanya replacement ya kila kitu. Kwa hiyo kwa maana hiyo hakuna kulala. Sioni muda wa usingizi hapa, siuoni. Kwa hizi siku 7 zilizobakia, siuoni.
Sasa ziendelee zitusambazie, kwa sababu tutagawana sisi hapa madarasa. Kila mtu hapa, yani kila mtu atakuwa na eneo lake. Kuna atakuwa na darasa, atakuwa na bweni, atakuwa na huu uwanja, atakuwa sijui na shimo, kila mtu atakuwa na eneo lake. Sasa kila mtu anataka kufanya kazi usiku na mchana. Na hiyo ndio nataka DC. Sasa ile kazi ya pamoja. Nataka uniambie madarasa haya hawa ndio wasimamiaji. Sijui nyumba za walimu hawa ni deal na mtu kwa pendiko. Hii kudeal na nyinyi wote sitaweza. Kenge, paka, sijui mamba atakuwa nchombe. Wengine hapa hatumuoni. Kila mtu atakuwa mzigo wake. Yaani kila mtu identify kabisa fulani bin fulani. Wewe ni bweni hili. Kwa maana ile bweni lako unalopewa sasa, unacheki kuanzia ukuta wa juu mpaka wa chini. Na siku nikija hapa kuna nini? Wewe sitaki mimi timu yote ituzunguke haka. Kila mahali nitakuta mtu wake. Ndio aniambie mbona hichi kitasa hapa hakipo? Mbona huu mlango hujafanywa finishing? Nataka tuende katika style hiyo ili kila mtu awajibike. Kwa sababu kuna wengine wenzetu hapa tutaongea haya tukitoka tu hapa hatuwaoni mpaka tena nasema na simu anakwambia nilikuwa hospitali naumwa. Jumatatu ndo anakuja kuibuka. Tumeshafeli. Kwa hiyo jamani, naomba nisisitizie sana sana sana. Tufanye kazi kwa ushirikiano karibu sana. Mimi mwenyewe timu yangu ya RS itakuweko hapa pia kuanzia Jumatatu. Sasa tena mambo kwa tunapokea ripoti mkuu, hakuna, wanipe ripoti wakiwa site. Yaani kila mtu sasa anarudi site. Mimi mwenyewe hapa msinishangae na idi Jumatatu hapa mimi muda wowote niko hapa. Kwa hali tuliofikia sasa hivi ni kujipanga kupokea watoto wetu hawa tuliopangiwa katika mazingira, wakute mazingira mazuri. Yaani Manyara Girls iwaka kama ambapo sasa hivi majengo yanavyowaka hapa. Tunaweza hatuwezi?
Tunaweza.
Basi hilo ndio nataka kwenu.
Kwa majina naitwa Pascalina Hilary Lookelo, afisa elimu sekondari ya halmashauri ya mji wa Babati. Shule ya sekondari ya wasichana Manyara ambayo tunaitambua kwa jina la Manyara Girls Secondary School imejengwa kwa mradi wa kuboresha elimu sekondari SEQUIP na inatarajia kupokea wanafunzi. Tutaanza na wanafunzi wa kidato cha tano mwezi Julai mwaka huu. Tumepangiwa wanafunzi 142 wa combination ya tahasusi za PCM na PCB. Tunafahamu hizi shule za SEQUIP za wasichana ni maalum kwa ajili ya masomo ya sayansi. Kwa hiyo tutaianza mwaka huu. Tunashukuru tumeshapata wanafunzi. Ujenzi umekamilika, tuko kwenye finishing zile za mwishoni kama kufitisha aluminium ambazo zimeshatengenezwa, kufitisha milango, kuweka soketi na kuweka mabomba kwa mara ya mwisho na usafi wa jumla. Tunaishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hususan Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha elimu kwa ajili ya watoto hususan wa kike na wa sayansi. Tunaahidi sisi kuisimamia hii shule kama ambavyo tulianza kuisimamia toka inapoanza ujenzi mpaka tumefika hatua hii. Kama mnavyoona majengo yamekamilika. Tunaahidi kusimamia ufundishaji na ujifunzaji, na tunaamini watoto wanaosoma hapa watafaulu kwa sababu wana malengo na wako tayari, na sisi wasimamizi tuko tayari. Kwa hiyo tunafahamu kwamba tutaongeza idadi ya watu ambao ni wanasayansi waliobobea kutoka Manyara na hapa katika Manyara Girls Secondary School. Natoa wito kwa wazazi ambao wanafunzi wao wamepangwa hapa Manyara Girls, wawahimize watoto wao kuja wawahi, kwa sababu walimu wako tayari, vitabu tumeshaandaa, vifaa vyote vya kufundishia vipo. Kwa hiyo wawahi tarehe 1 tunapokuwa tunaifungua hii shule kama ambavyo zinafunguliwa shule nyingine zote za Tanzania, na wao wasichelewe ili waanze pamoja na wenzao, kwa sababu mtu akichelewa atakuta wenzake wameshaanza kusoma.
Jina langu naitwa Lazaro Jacob John Don Twange, mimi ni mkuu wa wilaya ya Babati. Tayari serikali imeshatupangia watoto hapa 142 wa kidato cha tano kwa ajili ya kuanza sasa masomo kwenye shule hii mpya ya wasichana ya mkoa wa Manyara. Na tarehe 1 mwezi Julai watoto wanatakiwa wawe hapa tayari kwa masomo. Sasa kama mnavyofahamu, shule hii imejengwa kuanzia chini mpaka hapa ilipofikia. Kwa hiyo ni shule mpya. Sasa miundombinu mipya tayari kwa ajili ya matumizi ya binadamu, kuna vitu vya kuhakikisha kama viko sawa. Kwa tulikuwa na uongozi wa mkoa hapa na tumepita kote kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa kabla ya kupokea wanafunzi. Kwa hiyo kwanza naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii. Fedha zimetumika vizuri kama mnavyoona, panapendeza sana. Na tayari sasa tunakwenda kutengeneza historia ya kupokea wanafunzi.
Kwa tumepita kwenye maeneo yote maalum kwa ajili ya kupokea wanafunzi, kuanzia maeneo watakapokuwa wanakaa kwa maana ya mabwenini, maeneo watakapokuwa wanakaa walimu, tuna nyumba za walimu hapa. Kuna eneo ambalo ni sick bay, ikitokea mwanafunzi anajisikia vibaya, kuna zahanati hapa. Kuna maabara zao ambazo zimeandaliwa kwa sababu shule hii ni ya sayansi. Kuna maeneo ya kuandaa vyakula jikoni na maeneo ya kupikia. Kuna jengo la utawala, sehemu ambapo watakuwa wanakaa sasa walimu na kuandaa masomo kwa ajili ya kwenda kufundishia, na mazingira sasa yote kwa ujumla. Kwa hiyo tumepita kote, vitu vidogo vidogo vya kumalizia tumeshavitambua na tumegawana kazi na tumekubaliana kufikia tarehe 25 vitu vyote vidogo vidogo vitakuwa vimekamilika. Umeme uko hapa, lakini kulikuwa kuna kazi, kwa sababu umeme uliokuwepo ulikuwa ni umeme tulioleta kwa ajili ya shughuli za ufundi. Kuna vitu vya kuchomelea hapa, ulikuwa unahitaji mwanga, tulikuwa tunafanya kazi usiku na mchana. Sasa majengo yameisha, kuna kazi ya kusambaza umeme kwenye maeneo yote, umeme kupeleka mabwenini, umeme kuleta kwenye jengo la utawala, madarasani, maabara, kwenye nyumba za walimu. Eneo hili kwa ujumla lina heka 30, ni eneo kubwa. Kwa hiyo tunaendelea na wenzetu wa TANESCO wanatusaidia kufanya hiyo kazi. Kufikia tarehe 24, 25 tutakuwa tumemaliza. Maji yapo, lakini kusambaza sasa maji kutoka kwenye point yalipoingilia kuyapeleka mabwenini, kwenye vyoo, kwenye majengo ya utawala, kwenye nyumba za walimu, kazi inaendelea na yenyewe tumekubaliana kufikia tarehe 25 tutakuwa tumemaliza. Na kazi zingine ndogo ndogo za njia za maji machafu na mambo mengine yanaendelea vizuri.